Tokea South Africa, hii ni habari njema. Diamond Platnumz na Family Love bana, yametokea mengi sana hii wiki. Naona kwenye hii video pia kuna tukio la kusisimua bana. Da, Diamond Platnumz ndio hivyo tena, ni kama anaiacha familia, anarudi kwenye majukumu. Nitakujuza mengi sana leo, lakini moja kati ya jambo kubwa ambalo nakuahidi ni kukuvujishia siri ya hiki ambacho kinaendelea. Yaani siri ambayo inatajwa kwamba kwa nini Diamond Platnumz anakaa sehemu moja yeye na mtwasi wake. Unajifahamu maana ya neno mtwasi? Yaani mwanaume ambaye amemrisi mkewe ama mwanamke wake anaitwa Shakib. Lakini Zuchu pia anakaa na mtwasi wake ambaye ni Zari, mwanamke ambaye amelisi mume kutoka kwa Zari, alafu wanagonga cheers. Najua unatamani kufahamu ni nini kipo nyuma ya mchezo huu. Hii ndio story ambayo leo kidogo nitakuibia siri. Japo sio poa, au tupeane posho kidogo ili tutoe siri. Mengine bana tunapongezana kidogo. Naambia binamu, kunywa Fanta hapo, mie nitalipa kwa mange. We tupe tu hiyo siri tubwagie. Sema hii sio kazi yetu, lakini mtajitahidi kidogo kupenyezea bana, situvuruge sana nayo hii. Watu wanajiuliza hii love ya wapi? Sema Diamond Platnumz bana ajengee sanamu lake. Jua kukaa na mwanaume ambaye amemchukua mama kama hivi amemchukua jumla. Alafu Zari pia kasanamu kake tujenge sio wapi, kwa sababu Zari pia anakaa na Zuchu fresh tu ile kiroho, wanakuwa wanatabasamu. Juzi mimi nakumbuka wakati Tiffah amekuja Bongo na mdogo wake, watu walisema Tiffah kama hajampenda Zuchu hivi, yani I enjoy. Unajua zile watu akasema Zari pia hawezi kuenjoy, si ndio? Lakini mzizi wa fitna umekatwa. Sema nachokipenda mimi ama nachoipendea Bongo ama Afrika yangu, hakuna siri inayodumu milele. Yaani kuna time itafika tu Zari atabwaga. Kumbuka Zari bana alibwaga sana maneno baada ya kusikia kwamba Diamond Platnumz na Fantana walikuwa wakimdisi. Pale ndo Zari alipotujuza kwamba mimi sifikirii hata siku moja kama nitakuzalia tena mtoto, wewe Simba la Masimba. Na sisi tukajua kwamba Zari kumbe hana mpango wa kuongeza mtoto lo na Diamond. Hivyo tu. So muda mwingine watu wakigombana bana inakuwa fresh, hasa watu wa mitandao. Kijana mwenzangu, mimi nikujuze tu, mimi kila siku huwa natoa siri ndogo ndogo. Kama una wish kuoa, kuwa na mwenzako, hakikisha mwanamke wako anakuwa si mwanamke wa mitandao. Yaani mitandao sio kitu poa. Mitandao inamaanisha kuanzia ma status WhatsApp. Kama ni mtu wa ma status WhatsApp, awe anashare vitu vya muhimu. Mfano ni mfanyabiashara, basi apost biashara. Kuwa na hawa wanawake wanaopenda selfies, kuposti misosi, kuposti room kalis, kuposti vitu fulani hivi, unanielewa, kidogo kiuno. Ndugu yangu, kuna siku utakuja kunikumbuka. Yaani mimi nimegundua kitu kimoja, naambia ni ukweli. Ukiwa na mahusiano, hakikisha mwanamke wako sio mtu wa mitandao. Hii mitandao hii. Sawa bana. Acha niache hiyo nikurudisha kwenye mada bana. Da, kama mnaniona vile, naona kama kuna shabiki anataka kusema bandugu mtangazaji, lilikukuta jambo nini? Hapana. Mengine tunayaona tu kwa washikaji zetu. So unaona da, mwanangu wewe kilichokukosti wife alikuwa mtu wa mitandao, si hivyo, lakini sio kwamba unakuwa umekutana nalo. Tunajifunza kutokana na makosa. Bana, Diamond Platnumz wiki yote amekuwepo South Africa akienjoy na familia yake, na alikuwa na Zuchu. Tuliona akienjoy na Zuchu toka siku ya kwanza ile ambapo alimwandalia zawadi ya birthday ya Zuchu baada ya kuionyesha room kali wakihug kiss na nini. Lakini pia tukagundua pia kwamba zile story tulizozisema kwamba Zuchu na Diamond hawako poa sio za kweli. Sema mwamba alituzima da. Najua mambo mengine haya bana, Simba angesubiri bana. Watu shaamini ili penzi limekwisha. Sasa Diamond Platnumz ameishia video clip akiaga familia yake tayari kwa ajili ya kurudi Bongo. Huaga ni sad moment of course, kwa sababu kina Tiffah huwa anakosa raha sana na nini, lakini pia hapa alikuwa na familia yake yote akiwepo Shakib, Zari na vitu kama hivyo hapo tayari kwa ajili ya kumwaga Simba la Masimba kuja Bongo. Nilikwambia nitakuibia siri. Bana, taarifa iliyopo ni kwamba hawa jamaa hiki wanachokifanya ni kama kuna reality show anaiandaa, and hii itaanza kuruka kupitia pia nadhani Netflix as usual kama tuliyoshuhudia kwa kina Fantana yale. Sasa yataanza kuruka kati ya Shakib, Zari, Diamond na familia yake kiujumla. Nafikiri Zuchu pia ameingizwa humu ndani.
Kwa hiyo jamaa wanatengeneza mtonyo kwa njia nyingi. Ukiwa star tumia jina lako vizuri bana. Asante, mimi naitwa Samba.
Touch of Rich Star.